Bwana Tobi, Okwi anaingia haingii?
Okwi kesho ndani ya nyumba.
Saa ngapi?
Kama kawaida, yani kesho usiulize saa, wewe subiri tu uambiwe bwana Okwi saa hizi yupo uwanja wa ndege.
Naam. Asante sana. Hii ni kona ya Mwanaspoti kutoka hapa MCL Digital. Tunakuletea taarifa za kispoti za ndani na nje ya Tanzania, na hiyo habari ya usajili anayozungumzia Tobi ni moja kati ya habari ambazo tumezipa kipaumbele cha juu wiki hii. Mimi naitwa Fredrick Nwaka.
Tobias Sebastian.
Karibu sana, na moja kwa moja tuanze na taarifa za usajili ambapo zimeendelea kupamba moto kwa sasa, na ikiwa ni juma moja tu tangu dirisha hili la usajili limefunguliwa na wachezaji kadha wa kadha wanaondoka. Haruna Niyonzima tayari klabu yake ya Yanga imetangaza kuachana naye, lakini na ikieleza kwamba anahama kutoka mtaa wa Jangwani kuelekea mtaa wa Msimbazi. Lakini pia vile vile mshambuliaji Emmanuel Okwi kama anavyosema Tobi anaingia nchini kesho Jumamosi, tutarajie kumuona hapa nchini Tanzania akija kusaini mkataba wa miaka miwili wa kuitumikia Simba. Kiungo Rafael Daudi anatajwa kukamilisha mazungumzo ya kujiunga na Yanga. Lakini wakati huo pia wiki hii tumeshuhudia beki wa African Lyon Miraji Adam akijiunga na timu ya Singida United. Na taarifa nyingine ni kwamba huenda nahodha wa timu ya APR ya Rwanda Michel Rusheshangoga akatua nchini Tanzania kujiunga na klabu ya Simba ama Yanga ambazo zinawania saini yake. Lakini yote kwa yote, hebu kwanza tupate tathmini fupi ya mchambuzi wa soka nchini Tanzania Edo Kumwembe kuhusiana na masuala ya usajili.
Usajili wetu wa mpira wa Tanzania hususan wa timu zetu kubwa Simba na Yanga unakuwa kama vile haueleweki na unakuwa ni tofauti na kile tunachoshuhudia katika madirisha ya uhamisho yanayofanyika barani Ulaya na kwingineko, kwa sababu ukiangalia, labda nichukulie mfano Simba. Simba kwa muda mwingi wa msimu ilikuwa inaongoza ligi mpaka baadaye Yanga akaja akachukua dakika za mwisho, akachukua pointi za haraka haraka, akawa bingwa. Kwa hiyo timu kama Simba unaweza ukahisi labda ilikuwa na matatizo machache, lakini mpaka sasa hivi imesajili wachezaji takriban 9 na dirisha bado linaendelea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanishangaza. Kwa upande wa Yanga wamefanya usajili mzuri kiasi sana, tofauti na Yanga tuliozoea. Wamemchukua Ibrahim Ajibu. Faida ambayo wataipata labda msimu ujao ni kwamba kikosi chao hakijavurugika sana, ameondoka Haruna, hakijavurugika sana, ameongezeka Ajibu. Wamekuwa ni kama vile kulinganisha hizi timu mbili ni kama maskini kwa msimu huu, kati ya wao na Simba wao wanaonekana kuwa maskini, lakini faida ambayo wataipata bado wataendelea kuwa na kikosi chao karibu kile kile.
Naam, asante sana Edo Kumwembe kwa tathmini hiyo kuhusiana na vurugu za usajili. Lakini Tobi, mambo yanaonekana kupamba moto sana tangu dirisha la usajili limefunguliwa.
Ndiyo. Mimi nafikiri ni wakati wa kuoneshana mabavu kwamba sasa hivi naona mambo vizuri yamewakalia Simba. Kwa sababu gani? Miaka mitatu minne Yanga walionekana kwamba wako vizuri sana kwenye soko la usajili kuliko Simba, wana nguvu.
Wana nguvu. Naam.
Lakini sasa hivi Simba wanaonekana wana nguvu kuliko Yanga. Ndio maana wameonyesha jeuri yao, wameweza kumsajili wachezaji ambao wamefanya vizuri katika ligi misimu kadhaa iliyopita, mtu kama John Bocco, mtu kama Shomari Kapombe, mtu kama goalkeeper namba 1 sasa hivi huwezi kumtaja mtu kama Aishi Manula.
Naam.
Walau wenyewe hawataki kuweka wazi.
Naam.
Ila hivyo hivyo tunajiandaa kesho.
Yanga ina struggle.
Yanga pia na struggle kujaribu kutafuta wachezaji ambao watakuja kufanya recovery kwenye timu yao, lakini kimsingi unajaribu kuangalia kwamba uhalisia wa sasa hivi Yanga wako vizuri kipesa kuliko Simba. Inaonekana Simba wana nguvu kuliko Yanga.
Naam. Maisha yanakwenda kasi sana. Hebu tuachane na taarifa hizi za usajili Tobi.
Kabisa. Ndiyo.
Wiki hii pia tumeshuhudia heka heka za uchaguzi mkuu wa TFF, na sasa hivi mchakato unaoendelea ni kuhakikisha kwamba kamati ya uchaguzi inapitia majina ya wagombea kabla ya kuchuja kupunguza majina.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini tukiziangalia nafasi za urais na makamu wa rais inaonekana imevuta wagombea wengi hadi hivi sasa, na wagombea 10 katika nafasi ya urais na 6 katika nafasi ya makamu wa rais.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Mimi nafikiri kwamba issue kubwa hapa ni hawa wachezaji wa zamani wenyewe na kauli mbiu yao wanasema kwamba bring back our ball, yani kwamba turudishie mpira wetu kwa lugha fasaha, si ndio?
Turudishie mpira. Naam.
Kwa nahisi ndio issue kubwa, kwa sababu unahisi kwamba walisapotiana siku ambayo Ally Mayay na Mtemi Ramadhani, Ally Mayay akaenda kuchukua fomu ya urais, Mtemi Ramadhani akaenda kuchukua fomu ya makamu.
Naam.
Walijaribu kutoa support wakiwa wanaonesha mbele mabango yao kwamba wanataka warudishiwe mpira wao. Lakini sasa tujaribu kukaa kimya kwa sababu kamati ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Wakili Vocatus Kuuli sasa hivi wanapitia taratibu, wanapitia majina na vigezo.
Naam.
Majina yatatoka, nafikiri watakaobahatika kupita watapita, taratibu zingine zitaendelea kuendelea.
Bila shaka Tobi, na mmoja kati ya watu ambao walijitokeza ni bwana Tobias Lingalangala. Huyu yeye wa jina, huyu ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga, lakini alijiondoa katika mchakato huo na kusema kwamba anamuunga mkono Ally Mayay Tembele.
Wajina Yanga ndio. Ndio.
Pengine tumsikilize ni kwa nini hasa aliamua kujiengua.
Ilikuwa mimi leo hii nichukue fomu ya urais wa TFF, Lakini sitachukua kwa sababu nimeona watu wanaostahili kuungwa mkono ambao siku zote wamekuwa wanapuuzwa wenye fani zao, sisi kaka zao tunaotakiwa kuwasapoti wamechukua fomu. Nataka kumuunga mkono Ali Mayai kwa nguvu zangu zote.
Tobi, kwa ufupi pengine nafasi ya makamu wa rais na makamu wa rais.
Mimi nafikiri tukiongea sasa hivi tutakuwa kama tunawapigia kampeni.
Naam.
Tuache kwanza kamati ifanye taratibu zake, alafu majina yakishapita tutawazungumzia kiupana zaidi.
Bila shaka Taifa Stars pia imeondoka nchini siku ya Alhamisi kuelekea nchini Afrika Kusini kushiriki michuano ya kombe la COSAFA, Tobi, na imepangwa kundi ya A.
Ndio. Ndio, Taifa Stars hii kwenye tournament hii wamekuwa kama wageni waalikwa kwa sababu Taifa Stars hawapo katika ukanda wa COSAFA, wamekuwa wageni waalikwa.
Naam.
Lakini kitu kizuri ambacho wanatakiwa kukifanya kwamba kutumia mashindano kujiandaa kwenye mchezo wetu dhidi ya kufuzu AFCON. Tunacheza mchezo ujao dhidi ya Rwanda hapa nyumbani.
Naam, chani.
Kwa hiyo CHAN, kuna tutumie michuano hii kama kuweza kujenga fitness kwa sababu timu ya taifa ni mara chache sana kuweza kukaa kambi zaidi ya wiki moja au wiki mbili.
Bila shaka, na tumsikilize kocha Salum Mayanga, yeye alizungumza kabla ya kikosi hicho kupaa kuelekea nchini Afrika ya Kusini.
Na tumefika vizuri mpaka leo asubuhi. Tunategemea kwa mazoezi tuliyoyafanya leo jioni tutafanya safari kwenda Afrika Kusini kwa ajili ya mashindano ya COSAFA, na kule tutapata nafasi ya kufanya mazoezi siku kama mbili, Ijumaa na Jumamosi. Jumapili tarehe 25 tunategemea kucheza mchezo wa kwanza katika mashindano yale ambayo tumealikwa tarehe 25, tarehe 27 na 29. Matokeo yakiwa mazuri, na maana tutaendelea katika ngazi inayofuata, na kama matokeo yatakataa, ina maana tutaangalia ratiba nyingine ya kurudi nyumbani kujiandaa na mechi ya CHAN ambayo tunategemea kuicheza tarehe 15 mwezi wa 7.
Bila shaka Tobi, tunawatakia safari njema huko wanakokwenda.
Of course kila mtu anatamani kuona Taifa Stars inafanya vizuri. Mara ya mwisho Taifa Stars inashiriki michuano, tulifungwa mechi zote tatu, kocha akiwa Martin Oji, na ndio ilikuwa safari yake ya mwisho.
Naam.
Baada ya kurudi tukamuondoa timu akaja kuchukua Charles Boniface Mkwasa.
Asante sana. Na kwa vyovyote vile tuachane na taarifa za Taifa Stars, tuelekee katika mchezo wa ngumi au masumbwi. Francis Cheka yuko nchini Uswisi ambako anacheza mchezo dhidi ya bondia NS Zesirevivi katika mchezo wa raundi 10 uzani wa super middle kilogramu 76.
Ndio. Ndio.
Pambano hili litafanyika mjini Geneva, lakini kabla ya kuondoka siku ya Jumatano bondia huyo alifanya mazoezi hapa nchini.
Ndio. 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 Kitu kikubwa Cheka anachotakiwa kufanya, kwanza tutambue Cheka ndo bondia ambaye wa Tanzania anacheza mapambano mengi sana nje ya nchi. Kwa kitu kikubwa bondia ambaye anatoka nchi fulani kwenda kucheza nchi nyingine kushinda inakuwa ni vigumu. Kwa anachotakiwa kufanya kama kushinda katika mapambano hayo raundi 10, ampige kwenye raundi ya 8, raundi ya 6, raundi ya ngapi na apige knockout. Akisema amalize naye mpaka raundi ya 10, Cheka ataweza kurudi na ushindi.
Mambo yatakuwa magumu.
Kabisa.
Asante sana. Na tukiachana na taarifa hizo za masumbwi ni kwamba wiki hii mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania na klabu ya Yanga Samson Mwamanda alitembelea ofisi za kampuni ya Mwananchi Communications hapa Tabata jijini Dar es Salaam na kuzungumza mambo mbalimbali yanayohusiana na soka la Tanzania, lakini kubwa zaidi alizungumzia chanzo cha matatizo yanayolikabili soka la Tanzania. Tumsikilize Samson Mwamanda.
Kikubwa kwanza mifumo ya mpira wa Tanzania kiujumla haiko vizuri yani, kuanzia ngazi ya chini ukija hata katika vyama vya soka kuna majungu mengi sana yani kuna yani tunahitaji kukaa tubadilike sisi wenyewe, yani tuwe na uchungu na mpira wetu. Unajua mimi inanisikitisha kuona kwamba Tanzania tunakaribia watu milioni 52 yani. Lakini tunashindwa kutengeneza kikosi kidogo tu cha timu ya taifa aidha ya vijana under 20 au under 17. Yani inakuwa inanipa shida kidogo kwamba kwa nini.
Tobi, katika mambo ambayo ameyazungumza ni mifumo, ubovu wa mifumo katika kukuza wachezaji, mifumo ya viongozi na mambo kama hayo.
Ndio. Mimi nafikiri hili swala kila siku tunapigia kelele na imani kwamba huu uchaguzi wa sasa hivi ambao unakaribia kufanyika wa TFF, kiongozi ambaye atabahatika kuingia madarakani kuanzia rais, makamu na wajumbe na viongozi wote wajaribu basi kufanya vile vitu ambavyo Watanzania wanavitaka, hasa wapenzi na ambao wanapenda sana mpira.
Naam.
Unajua watu wanapenda mpira wanaumia sana kuliko ambao wapo katika ngazi za mpira.
Wanasema mpira ni ladha ya Kwanza ya mashabiki wengi wa soka Tanzania.
Kabisa kabisa, yani kabisa. Kwa hiyo unajaribu kwa kidhi kiu yao, ujue watu wanaumia, wanapoteza muda wao mwingi kwa ajili ya kujitolea kwenye mambo ya mpira, alafu ukiwa unawaangusha inakuwa sio kitu kizuri.
Naam, asante sana. Huyo ni mwenzangu Tobias Sebastian, tathmini fupi kuhusiana na namna na mambo aliyozungumza Samson Mwamanda. Na tuachane na taarifa za hapa nyumbani, tuelekee katika uga wa kimataifa ambapo msimulizi wetu Ndeni Lisling anatuletea taarifa zaidi kuhusiana na usajili, lakini pia vile vile michuano ya kombe la mabara inayoendelea kule nchini Urusi.
Timu za Afrika zinaendelea kutalii katika mashindano ya dunia baada ya Kameruni kujiweka katika nafasi ngumu ya kufuzu hatua ya nusu fainali ya kombe la mabara kwa kutoka sare ya bao 1-1 na Australia. Kameruni inashika mkia katika kundi lao na itacheza mchezo wa mwisho na mabingwa wa dunia Ujerumani, kitendo ambacho kitaweka katika nafasi ngumu ya kusonga mbele. Katika mchezo uliopita, Ujerumani ilitoka sare ya bao 1-1 na Chile, hivyo kufikisha pointi 4 na matokeo ya sare tu yanatosha kuwapeleka nusu fainali. Katika tetesi za usajili, klabu ya Liverpool imekamilisha uhamisho wa mshambuliaji wa AC Roma Mohamed Salah kwa dau la pauni milioni 39, ikiwa ni rekodi kwa klabu hiyo. Salah anatazamiwa kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ya Liverpool iliyoko na wakali kama Sadio Mane, Philippe Coutinho na Robert Firmino. Chelsea ipo katika hatua nzuri ya kukamilisha usajili wa kiungo wa Monaco Bakayoko. Taarifa kutoka Ufaransa zinasema kwamba Chelsea na Monaco tayari zimeshakubaliana ada ya usajili wa mchezaji huyo, huenda ukawa ndio wa kwanza kwa kocha Antonio Conte. Kocha wa Arsenal, Arsene Wenger, ameanza kutafuta mbadala wa mshambuliaji Mbappe baada ya kushindana na klabu yake ya Monaco katika dau la usajili. Wenger amepanga kuimarisha kikosi chake kitakachoshiriki ligi ya Europa msimu ujao na Mbappe alikuwa chaguo la kwanza katika usajili huo.
Tobi, kete yako ni kwa nani katika michuano hii hapa ya kombe la mabara?
Mimi kitu kinachoniuma kwamba mimi nilitolea sana macho Kameruni. Kameruni wamecheza mechi ya kwanza wamefungwa na Chile 2-2, wamecheza mechi ya pili, wamecheza na Australia wametoka 1-1. Na mechi ya Australia kulikuwa na uwezo mkubwa sana kuweza kupata matokeo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo timu kama Kameruni inashindwa kupata matokeo kwenye mchezo wake miwili, mchezo wa mwisho anacheza na Ujerumani.
Na mechi ya mwisho anacheza na Ujerumani.
Ukumbuke kwamba itakuwa na wakati mgumu sana kuweza kupita kwenye hilo kundi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kinaniuma kuona Kameruni inashindwa kusonga mbele.
Naam. Bila shaka asante sana, sisi tumetamatisha kipindi cha Kona ya Mwanaspoti kutoka hapa MCL Digital.
Naam, ni Tobias Sebastian, endelea kuwa nasi.
Mimi naitwa Fredrick Nwaka.